Mimi ninapokutana na wakurugenzi wasitaki kuacha hivi hivi.
Nini tena?
Ikiwemo kero ambazo wanakutana nazo huko au yale ambayo wanazagaa, mimi naswalika tu kama lina majibu yake, basi ndio sehemu ya kutolewa ufafanuzi.
Ah, ndio.
Kuna picha moja iliwahi kuzagaa sana na imeonyeshwa sana kuhusiana na hizi hospitali zetu hasa Muhimbili, kwamba wagonjwa wanalala chini. Sio vizuri eh?
Ah, ndio, ndio, ndio.
Hakuna vitanda. Lakini mbali na hivyo kuna moja hospitali pia mimi nimeenda kwa upande wa hospitali wa serikali, yani kwenye swala zima la mashuka, magodoro inakuwa mtihani tu wa kweli. Sasa mkurugenzi yupo hapa, si tunaye kaimu mkurugenzi, ilikoje hili?
Atuelezee hilo.
Asante sana. Swali ni zuri na swali ni la msingi na Watanzania wangependa kupata ufafanuzi kuhusu swala hilo. Utakumbuka mwanzoni mwa interview yangu nilikuambia kwamba Profesa Janabi alivyoingia Hospitali ya Taifa Muhimbili, la kwanza kubwa alilolifanya ni kuhamisha idara kubwa tatu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga kuzihamishia Mloganzila.
Ndio.
Lengo la kufanya hiyo ilikuwa ni kupunguza msongamano katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga. Vitanda viko wazi.
No.
Equally upande wa Mloganzila occupancy rate ni 70%.
Okay.
Kwa hiyo asilimia 30 vitanda viko wazi. Kwa hiki kilichotokea Muhimbili Upanga, kwa kweli huo ni utaratibu wa hospitali, huwa tunafanya usafi.
Okay.
Sasa unapofanya kuna taratibu za kufanya usafi maodini. Huwezi ukawa unafanya usafi pamoja na kumwaga zile madawa makali ya kuua vijidudu na wagonjwa wakiwepo kwenye kitanda.
Vitandani. Okay.
Kwa hiyo huwa ni utaratibu wa kawaida kabisa wa tunafanya, unawasogeza kidogo wagonjwa, wale ambao wanajiweza, lakini kuna utaratibu mwingine ambao tunafanya kwa wale ambao hawajiwezi wako vitandani.
Wagonjwa.
Kikubwa ni kwa ajili ya kufanya usafi.
Okay.
Tunaelewa kabisa usafi katika hospitali ni kitu muhimu sana na kinasaidia sana katika kupunguza maambukizi. Kwa hiyo kwa ujumla hiyo ni usafi, na
Usafi.
Okay.
tutaendelea kufanya usafi hivyo jinsi tunavyofanya.
Kwa hiyo mtaendelea kuwalaza chini yani. Usafi.
Usafi, usafi.
Sawa. Sawa.